Fiki, nataka tuende katika mfululizo wa mada nyingine ambayo itakuwa ni brain power. Brain power, uwezo wa ubongo katika kuendesha mwili mzima, ili tuweze kuhudumia ubongo, ili ubongo nao uweze kutuhudumia vema. Tutakwenda katika mfululizo wa mada hizi ambazo ninaomba zikubariki, na ni kwa sababu ya ukweli usiopingika kwamba ubongo ndio unaoendesha hisia zetu, na ubongo ndio unaoendesha mwili mzima. Ubongo unaendesha viungo vyote mwilini. Ubongo ndio unaoamuru vitu fulani vifanyike, na kwamba bila ubongo ni kwamba huu mwili umekwenda, umekufa. Kwa hiyo tutaangalia katika mifumo yake yote, mfumo ambao unaendesha ubongo, mfumo wa manyo, tutaangalia mfumo wa automatic, tutaangalia connection ya ubongo na uti wa mgongo na network inayofanyika hapo, tutaziangalia zote. Tunapozungumza kuhusu ubongo, ninaomba tu nitaje kwamba ubongo unaendeshwa na una seli zake, nazo zinaitwa neuron. Ni mimi Hesperance Deodate Kilonzo, mtaalamu wa nutrition and lifestyle. Tutagusa mambo yote yanayohusu lifestyle, yanayo affect ubongo, na tunaanza kidogo na nutrition na alafu tutaendelea na vitu vingine. Ubongo seli zake zinaitwa neuron, na neuron structure yake, shape yake inakaa kama mkono ulionyooshwa afu vidole vikatawanyika. Yaani hebu nyoosha mkono wako, nyoosha mkono wa kulia, wa kuume, unyooshe tu kwa kadri unavyoweza, alafu tawanya vile vidole vyako. Kama una vidole vitano, kama una vidole sita, vitawanye kabisa ili kiganja kiwe kimekaa bapa. Okay? Sasa ukiangalia huo mkono, tingisha kidogo mkono wako. Sasa huo mkono huo unaotingisha, hiyo ndio seli moja ya ubongo jinsi inavyokaa. Hiyo ndio shape yake. Vile vidole unavyoviona pale, vile vinaitwa dendrite, na hivyo ndivyo vinavyokusanya habari. Alafu kile kiganja ni cell body, na kile kiganja chako kile ndicho ndani mwake kuna nuclear. Alafu huu mkono ulionyoosha huo ni axon. Nitajaribu kwa namna fulani katika maelezo yangu, utanikuta labda nitakuwa nataja dendrite, naomba ujue ni hivyo vidole hivyo, na huko kwenye neuron kabisa, seli za ubongo utakuta ni virefu, ni virefu zaidi au ni vimekakaaje basi. Lakini ni kwa sababu ya hizo neuron ndio maana unamkuta daktari bingwa anayeshughulika na mambo ya ubongo anaitwa neurologist. Inatokana na huyu neuron ambaye ndio seli ya ubongo. Katika maongezi yangu nikizungumza habari ya axon, ujue kama nitagusa axon basi nitakuwa nagusa kuhusu huu mkono ulionyooshwa, na nitakapogusa nuclear naomba ipate picha hiyo kwamba nuclear iko wapi, na hapo ndani kwenye cell body ndipo tunaposhughulika na virutubishi, na ni virutubishi tu vile ambavyo vimeingia ndani ya cell body ambavyo vina manufaa katika hii neuron. Ziko figures tofauti tofauti na bongo za watu zinatofautiana, lakini cha msingi ambacho nataka tuanze nacho ni hiki. Wakati mimba inatungwa na zile cell body zile neuron zinazaliwa, ni kwamba zitaendelea kuzaliwa, lakini katika wiki ya 10 mpaka wiki ya 18 kunakuwa na ongezeko, kunakuwa na rapid growth ya rapid formation ya hizi neuron. Wakati huo kitoto ni kichanga, kwa hiyo wakati huo ndio viseli vile vya ubongo vinazaliwa pa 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 pa, vinaundwa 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 vinaundwa, na kwa hiyo vikiundwa pale kwa haraka, baadaye baada ya hapo vitaendelea kuundwa mpaka mtoto azaliwe. Alafu sasa vitaendelea kuundwa, maana haviko kabisa, vitaendelea kuzaliwa kuzaliwa mpaka mtoto afike miaka 2. Kwa hiyo hizo tunaziita ni siku 1000 za maisha ya mtoto. Kwa hiyo kulikuwa kuna tafiti mbalimbali zilikuwa zinasema kwamba baada ya zile siku 1000 seli za ubongo zinakomaa tu sasa. Zinakomaa tu na kuchukua majukumu. Ndio maana unakuta mtoto anazaliwa katika kutokujua chochote, wala hajui huu ni moto, hajui huyu ni nyoka, lakini baadaye anakuwa katika Knowledge, ana develop lugha, anaongea. Lakini kwa taarifa yako, mtoto kitambo azaliwe tayari mtoto anajua mengi. Zile seli za ubongo ambazo zimeshazaliwa zinamsaidia yule mtoto kusikia, na zile seli za ubongo ambazo zimezaliwa zinamsaidia yule mtoto kusikia maumivu. Alafu zile seli za ubongo zilidevelop vitu fulani fulani kuanzia akiwa toka tumboni. Kwa hiyo kama ulikuwa una tabia ya mtoto yuko tumboni unaimba naye, alishashika sauti yako kwa sababu alishasikia toka akiwa tumboni. Kwa hiyo anapozaliwa mna connect tu mara moja. Kwa hiyo ndio maana tafiti mbalimbali zinazoshughulika na watoto pamoja na ubongo zinazungumza kuhusu reaction mbalimbali ambazo watoto wanakuwa nazo. Ni kwamba tayari walikuwa na connection fulani hivi na mama. Ikiwa kuna kitabu ulichokuwa unapenda kukisoma, phrase fulani unapenda kuisema kwa nguvu, mtoto tayari anazaliwa anayo ile, iko iko ndani mwake tayari, iko imeshashika kwenye ubongo. Alafu ikiwa ulikuwa unapenda kuzungumza naye, unazungumza naye, ni kwamba unamuimbia. Kuna watu wengine wanaona ni kitu cha ajabu kabisa, na mara nyingi kuna watu wanaangalia watoto kama watu wasiofahamu. Kuna watu wanawafanyia watoto wadogo ubaya wakifikiri kwamba hawa hawajui chochote. Sio kweli. Ninachoweza tu kukwambia rafiki yangu mpendwa ni kwamba hawa watoto wanajua toka wakiwa tumboni. Mziki wako uliokuwa unamchezea, ikiwa ni mziki wenye kumtuliza, kama ulikuwa akigeuka geuka namna hii, ule mziki aliusikia toka akiwa tumboni. Na kama kuna maneno ulikuwa unasema ukisema naye, tayari hisia zake zilikuwa ziko connected na wewe, alijua ni yeye ndio unamuongelesha. Kwa hiyo alishaijua sauti yako toka ukiwa tumboni. Kwa hiyo hivi viumbe ni viumbe vya Mungu, lakini viko connected na sisi, na kwa jinsi tunavyo relate na vyenyewe, basi tayari tulishapata zile connection. Ukiwa ni mtu wa kufokafoka na kutukana tukana kama ambavyo wengine wapo, ujue tayari huyo alishasikia matusi yako toka akiwa tumboni. Ikiwa kama ni mtu ulikuwa ni mtu wa maombi, alishapata hayo maombi toka tumboni, tayari alimshape tabia. Ujue hayo matusitusi yako ambayo unazungumza na mizikiziki yako ya ajabu ajabu hiyo na midundo dundo yako ya ajabu, huyo mtoto alisikia toka akiwa tumboni. Utafiti zimehakikisha hivyo, na tafiti kama ni athari zinaelezea jinsi ambavyo watoto toka wakiwa tumboni wanapata hizo athari. Chakula ulichokula, kama ulikuwa ni mtu mwenye kula vyakula vya afya, mtoto yule alijengwa na vile vyakula vya afya. Lakini kama tayari ulikuwa ni mtu wa pombe na sigara, ujue ulishamnywesha pombe mtoto toka akiwa tumboni na ukamvutisha sigara toka akiwa tumboni. Yaani haya mambo ni ya ajabu sana. Na sasa labda tena nikwambie kitu. Na zile dendrite ambazo tumesema ni kama vidole vya mikono yako, vile vinapokusanya habari, vinakusanya habari vikiulisha ubongo kwa namna kubwa tano. Tunaulisha ubongo kwa namna kubwa tano. Ziko namna kubwa tano ambazo zinaulisha ubongo, ambazo hizo za kwanza ni kutokana na kila tunachokula. Rafiki yangu, kila unachokula kilimlisha mtoto wako toka akiwa tumboni. Kila unachokula. Kwa hiyo inabidi tule kwa tathmini, especially kwa sababu hii ni control center. Hebu jiulize kwamba je, hiki ninachokula kiko na mashiko katika ubongo? Hiki ninachokula kina faida zozote katika ubongo? Je, ubongo wangu utaimarika kuwa mwema zaidi, kuwa na nguvu zaidi, kufanya kazi zaidi, vizuri zaidi, kwa sababu nimeulisha kitu hiki? Ili basi kama kile tunachokula ni mzigo, basi tukiache. Na namna mojawapo utakapojua, huwa mwili wako una tabia za kutoa taarifa. Taarifa yake ya kwanza ni hii: unaweza ukala chakula na saa hiyo hiyo baada ya kukila kile chakula unajikuta unasinzia, mwili wako unakuwa ni mzigo. Rafiki, ngoja nikwambie, ikiwa hivyo ndivyo ilivyokuwa, basi ujijue hicho chakula kilikuwa sio salama sana kwa ubongo. Ulipata tu taarifa kwamba umeniletea mzigo. Kwa hiyo tunabidi tule kwa tafakari, tule tukiwa tunajisikilizia. Lakini kuna kitu kingine tena, kila unachokisikia kinaulisha ubongo wako na kushape tabia yako. Kama vile ambavyo kila unachokula kina kushape tabia yako na kushape kuwa wewe vile ambavyo uko, ndivyo ambavyo kila unachokisikia. Kwa hiyo mtoto mchanga toka alivyokuwa tumboni, vile alivyovisikia vilimjenga tabia yake. Kila unachokisikia kinakujenga tabia yako, kinakusababisha ukimbie vitu fulani au kinakusababisha ujiongelee vitu fulani, kinakusababisha ufanye vitu fulani, au kinakusababisha usifanye vitu fulani, kinakusababisha ufanye maamuzi fulani kwa sababu ya kitu ulichokisikia. Unafanya maamuzi ambayo hayo yanajenga tabia yako. Kwa hiyo uko hivyo ulivyo kwa ajili ya mambo uliyosikia. Ndio maana basi inabidi tuchunge sana unasikiliza nini. Ikiwa unasikiliza tu nyimbo tu ambazo zimekaakaa hivyo, ujue kwamba ile ilishape tabia yako kwa namna hiyo. Lakini kitu kingine ni kwamba tunalisha tabia zetu, tunalisha ubongo wetu kutokana na kila tunachoona. Kama vile ambavyo mwili, ubongo wako unajengwa na kila unachokula, na ubongo wako unajengwa na kufanya maamuzi ya tabia kwa kila unachosikia, basi ujue kwa kila unachokiona. Hicho kitu kikiwa ni chema, wewe kinakujenga tabia, na ubongo hautupi kitu. Ni kwamba hata kama ukisema umesahau, kinasogeza tu nyuma, kipokee vitu vingine. Ubongo wa mtoto mdogo unazaliwa ukiwa na vitu vichache sana vile alivyovipata kutoka kwa mama yake, lakini mostly anakuwa viko vitupu. Ndio maana tunatakiwa tumjaze mtoto vitu vilivyo vema, tumjaze kwa sababu ubongo ule umezaliwa ukiwa uko tupu. Kwa hiyo ana uwezo wa kushika vitu sana. Ni kama vile ambavyo uko na flash tupu, unaweza ukaenda ukaijaza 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 ukaijaza. Sasa kile kinachoujaza pale kwenye ubongo ndicho ambacho kinakwenda kukufanya vile utakavyokuwa. Ile flash itacheza information iliyowekwa huko, itaongea information zilizowekwa huko. Yani haitakuwa ni kitu kingine, haitakuja na cha kwake, inakuja na information ambazo zimewekwa huko. Kwa hiyo kila unachoona kinaenda kuhifadhiwa huko. Kwa hiyo kila unachosikia kinahifadhiwa huko, kila unachokula kinahifadhiwa huko. Miguso yote, mtoto ana uwezo wa kujua kwamba hapa huyu amenigusa kwa mapenzi, anajua ananipenda. Kwa hiyo mtoto anajenga ile utulivu, anajenga uzuri, yani anafurahi. Mtoto anajua kabisa kwamba huyu amenishika vizuri, lakini utakuta ukimshika rafrafu tayari anajua. Kwa hiyo miguso yote tayari inahifadhiwa kule, lakini minuso, kwa hiyo tayari tunajua kwamba hii ni harufu ya wali kwa sababu ya vile tulivyovinusa, lakini tunajua kwamba hii ni harufu ya perfume. Yani kila mnuso unahifadhiwa kule. Kwa maana hiyo ni kwamba yote yote tunatakiwa tuwe waangalifu kwamba minuso hiyo ya misokoto, ya sigara, minuso hii ya bangi, minuso hii ya vitu vizuri, vyote hifadhi yake iko pale. Kwa hiyo sisi tuko kama tulivyo leo kwa sababu tayari tumekuwa shaped na vile vitu vilivyohifadhiwa kule. Yani tabia yako wewe iko hivyo ilivyo kwa sababu ya vitu ulivyoviona na vikajenga tabia yako, na una vitu ulivyovisikia vikajenga tabia yako. Uwezo wako wa ubongo wewe uko hivyo kwa sababu ya vitu mama yako alivyokuwa akila vikamhifadhi huko kwenye ubongo. Tuwe waangalifu kwamba tufikirie kabisa kwamba bongo zetu zinachakaa. Seli zile za ubongo tunavyozidi kukua zinafikia, zinakomaa mpaka zinafika kwenye kilele fulani. Zikifika kwenye kilele fulani, pale katika kilele sasa uwezo wa ubongo unaanza kushuka. Yaani tutakwenda katika hilo somo ili huenda kwa neema ya Mungu, Mungu atusaidie kwamba kwa kadri tunavyokuwa watu wazima uwezo wa ubongo usitindike, ili neema ya Mungu itusaidie ubongo utuongoze kwa muda mrefu zaidi. Mungu na atubariki sana.